Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 3 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza na gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa iliyopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema kuna shida ufujaji mapato bandarini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema kuna shida ufujaji wa mapato bandarini. Lakini waandishi wa IPP Media wang'ara tuzo za umahiri wa uandishi wa habari. Na Rais Samia ahidi neema wakulima. Rais Samia ahidi neema wakulima. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na uchaguzi TLS karatasi za kura zaongezwa. Uchaguzi TLS karatasi za kura zaongezwa. Lakini TRC waomba radhi treni SGR kuchelewa kisa hitilafu kiufundi. TRC waomba radhi treni ya SGR kuchelewa kisa hitilafu kiufundi. Lakini Biteko ang'aka mifugo kuingizwa katika mashamba ya wakulima. Biteko ang'aka mifugo kuingizwa katika mashamba ya wakulima. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Mwananchi, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika habari kubwa inayosema ziara ya Rais Morogoro, Profesa Kabudi anavyomkosha Rais Samia. Ziara ya Rais Morogoro, Profesa Kabudi anavyomkosha Rais Samia. Lakini wadaiwa kujinufaisha na vizimba kwenye masoko. Wadaiwa kujinufaisha na vizimba kwenye masoko. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini serikali inavyojipanga kudhibiti homa ya nyani. Serikali inavyojipanga kudhibiti homa ya nyani. Mwanachama TLS afariki Dodoma. Mwanachama TLS afariki Dodoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 12 wa gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema tofauti zilizopo kati ya wasanii wa vichekesho na wengine. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo lenye habari kubwa na kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Dr. Samia ataendelea kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Azindua hospitali ya wilaya ya Gairo mkoani Morogoro. Lakini ZRA ya kusanya bilioni ya 53.3 mwezi Julai. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Dr. Mwinyi ahimiza wananchi kuiombea dua nchi. Dr. Mwinyi ahimiza wananchi kuiombea dua nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Inaanza na habari inayosema Dr. Samia aelekeza wakulima wa mbaazi wasaidiwe. Dr. Samia aelekeza wakulima wa mbaazi wasaidiwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako pia la Taifa Tanzania. Lakini Dr. Nchimbi aagiza uvunjwe makundi ndani ya CCM. Dr. Nchimbi aagiza kuvunjwa makundi ndani ya CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Taifa Tanzania, kurasa mbele tuangazie kwenye gazeti lako la Machinga. Ndani ya gazeti la Machinga linaanza na habari kubwa inayosema kishindo cha Samia Morogoro. Kishindo cha Samia Morogoro, azindua hospitali ya wilaya. Lakini azindua daraja la Belega. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Hicho ni kishindo cha Rais Samia Suluhu Hassan Morogoro. Lakini ukurasa wa pili, Chalamila aipongeza NMB kusaidia ustawi wa mwalimu. Chalamila aipongeza NMB kusaidia ustawi wa mwalimu. Lakini Waziri Kombo amwakilisha Rais Samia kwenye uapisho wa rais mpya Irani. Waziri Kombo amwakilisha Rais Samia kwenye uapisho mpya wa rais wa Irani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga, sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Linaanza na habari ukurasa wa pili. Dr. Biteko atoa maagizo matano kwa Wizara ya Kilimo 88 Mbeya. Lakini Tasafiki yapata viongozi wapya. Rais Samia azindua daraja la Berega Kilosa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii. Waziri Kondo amwakilisha Rais Samia uapisho wa rais wa Irani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwanahabari sasa kwenye magazeti ya michezo kwenye kurasa za nyuma. Tunaanza na gazeti lako la Mwanahabari inaandika Kibudi arudi kundini Simba. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo, Kibudi arudi kundini Simba ndani ya ubaya ubwela leo. Lakini Simba yamtambulisha mdakamishale mpya. Simba yamtambulisha mdakamishale mpya. Na huko kimataifa Aston Villa kumnunua Lukaku. Aston Villa kumnunua Lukaku, lakini Arsenal wanakaribia kumnasa Mikel Merino. Arsenal wanakaribia kumdaka Mikel Merino. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Nipashe na lenyewe kwenye michezo linaandika mdhamini mkuu ligi kuu kunogesha ushindani. Mdhamini ligi kuu kunogesha ushindani. Lakini Fadlu aita mashabiki kuiona Simba mpya. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Sport Club Fadlu aita mashabiki kuiona Simba mpya, asema amekiandaa kikosi chake kuwafurahisha na kuwaburudisha mashabiki, ajivunia kikosi chake. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe kwenye michezo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye michezo linaandika Mgunda afurahia tuzo. Huyu ni kocha Mgunda, Juma Mgunda afurahia tuzo. Kagere aongeza mkataba na Mungo. Huyu ni Meddie Kagere aongeza mkataba na Mungo. Msigo wa makampuni wekezeni katika michezo. Huyu ni Msigo asema makampuni wekezeni katika michezo. Gamondi asema furaha itaendelea Yanga. Huyu ni Miguel Gamondi asema furaha itaendelea Yanga. Lakini Mingange apania kuipandisha Stand United. Huyu ni kocha Mingange apania kuipandisha Stand United. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Arsenal, Real Madrid na Atletico Madrid wamtaka Rabiot. Huyu ni harakati za usajili. Arsenal, Real Madrid na Atletico Madrid wamtaka Rabiot. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Machinga kwenye michezo. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo linaandika NBC yaahidi kunogesha ushindani ligi kuu. Lakini Dr. Mkuya kuongoza wafanyakazi bonanza la michezo. Simba kusimamisha daa kwa muda leo, yasajili kipa mpya. Lakini JKU yafuata makali ya CAF CL bara. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye michezo naandika leo ni Simba ubaya ubwela, tuko kila kona. Kutambulisha mlinda mlango mpya Musa Kamara. Lakini Morocco Ayubu Lekredi apewa thank you. Lakini wadau wa soka wagawanyika, Aucho kukosekana kwenye kikosi bora. Lakini hiki hapa kikosi bora cha msimu ligi kuu 2023 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe linaandika Baleke Boka mambo freshi. Baleke Boka mambo freshi, ubaya ubwela. Hiyo ni Simba Day. Hiyo ni Simba Day inaandika ubaya ubwela. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele, kurasa za michezo. Lakini habari kubwa ni Baleke na Boka mambo freshi ndani Young Africans. Lakini leo ikiwa ni siku ya Simba Day, ubaya ubwela. Hao ni wana Simba kujitokeza katika tamasha lao ya siku ya Simba ambao sasa hivi ni maarufu kwa jina la ubaya ubwela. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti kwenye michezo ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.